Cherargei vile alikuwa anaongea, usifikirie ni nini. Riggy G alikuwa hapa akakwambia Ruto alikuwa anawaambia ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi kwa functions. Cherargei alitumwa akaongea hivyo just to stir the waters. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Okay.
Yeah? Na target alikuwa anaongea hivyo for purposes of by election iko Mbeere North. Ajaribu kuassure wale watu that Kindiki bado atakuwa DP.
It's likely.
But let me tell you, Mount Kenya is gone. So Kindiki will not add any value to William Ruto. Yeah? And it is gone 100%. Si kama ile baba alipata 1 point something million votes. Yeah. Mount Kenya, it is a waste of time. Kama hiyo Mbeere, I want to tell you, we digress a little. Mbeere North constituency, there's never been a by-election in Kenya that is as expensive as what you're seeing in Mbeere North. Number one, the governor wa Embu anapigwa milioni ngapi every day? 2. CS wa public service hajawahi kaa kwa ofisi, anapigwa milioni ngapi every day? Candidate wa UDA anapigwa milioni ngapi every day? So that's 5 million shillings every day in a small constituency inaitwa Mbeere North. It's a small constituency. Number two, relief food inafaa kwenda Northeastern, Turkana, huko pale watu wanaumia. Yote imekuwa diverted, inapelekwa Mbeere North.